Kiukweli Zarina Hassan amezidi kuonyesha utofauti wake na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amewahi kudeti nao, ukizingatia pia Platnumz amekuwa kwenye mahusiano na wanawake wa aina tofauti tofauti. Hapa usisahau tuko na Mobeto, tuko na Wema Sepetu, Abraham mwenyewe na wengine kibao ambao wewe umewahi kuwafahamu. So Zari alichokifanya watu wengi mmependezewa, congratulations pia kwake, lakini kwa nyinyi ambao mmempongeza kwa hiki ambacho amekuwa akikifanya baada pia Platnumz kutoka BET Award, ambako kiukweli watu wengi tulitegemea ushindi mkubwa pale mnyama mkali ambapo atakuwa anarudi Tanzania kutokea Marekani Los Angeles, ambako zilikuwa zinafanyika shamra shamra na sherehe za uchukuaji wa tuzo za BET. Bana, so mambo yalikuwa mengi, lakini mwisho wa siku naona mnyama mkali amerudi na maisha yanaweza kuendelea au vipi bwana? So Zarina Hassan ametumia time yake. Unajua pia kwamba Zari ni moja kati ya wale kina dada ambao Instagram zao ziko na followers wa kutosha. So kitu chochote ambacho ataamua kukifanya ama kukiandika kama ambavyo amefanya kwa ajili ya kumpa pongezi mnyama mkali Diamond Platnumz, Baba Tifa, lakini pia Baba Nilan, Baba Nasib Jeyala. So imekaa poa, ameandika maneno fulani ya kumtia moyo mzazi mwenzake. Kwa watu wengine tunaweza tukafikiria vibaya hapa kwamba maybe kuna kitu ambacho kinaendelea chini chini mpaka sasa hivi, lakini kuna muda ni hatua tu za kupongezana, kutiana moyo kimaisha na nini, kwa sababu siku zote tunaambiwa kwamba kuachana si vita au vipi? So kuachana sio vita, lakini maisha mengine yanakuwa yanaendelea. Bwana. Platnumz unakumbuka alituandikia kupitia page yake ya Instagram kwamba always representing Swahili Nation and Africa, kwa sababu alienda kuwakilisha watu weusi kule Marekani, na alituendea na lile vazi lake la Kimasai ambalo moja kati ya vazi ambalo pia limekuja kuzua maneno mengi sana. Unajua kuna muda sisi wa Bongo hatunaga shukrani bwana. Platnumz sio kwamba alikuwa hana uwezo wa kunyuka suti zake zile au alikuwa hana uwezo wa kuingia na pigo fulani zile za kina P Diddy au vipi, lakini ameamua kuingia na pigo hili la Kimasai kidogo kuonyesha utofauti, na ni kacha ambayo inafahamika sana barani Afrika. Si kwamba yeye ni Masai, lakini alitumia nafasi yake kuweza kuwakilisha Afrika kwa sababu kabila la Kimasai ni kabila ambalo linafahamika sana hapa Afrika. Sifikiri kama kuna pigo lingine ambalo angelipiga lingeonyesha nature yetu sana zaidi ya hili la Kimasai. Japokuwa kuna makabila ambayo huwa pia wanastahili kuvaa haya mangozi na nini, lakini Wamasai wamekuwa wakifahamika sana. So ametumia hii nafasi ya kuvaa vazi la Kimasai ili mradi basi kuweza kuleta utofauti, lakini kumekuwa na maneno mengi sana. Nimepita pia Instagram kwenye account tofauti tofauti, nikaona jinsi gani raia wanajaribu kumtania mzee baba kupitia vazi la Kimasai. Wapo waliosema tulivaa mpaka Kimasai lakini tuzo tumeikosa na nini, lakini ulikuwa ni utani. Zarina Hassan ametumia wakati wake kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno mafupi ambayo kiukweli yame make sense, na wale ambao mmecomment pia comment zenu zime make sense kwa sababu mmemtia moyo na mmeonyesha kuungana na Zarina Hassan kwa kitu ambacho yeye amekiandika. Ameandika still a winner, lakini sikutegemea Zarina Hassan kuandika haya maneno kama kutakuwa kuna comment nyingi ama pongezi nyingi kwa kitu ambacho amekifanya. Unaweza kuandika maneno mengi halafu yasikusaidie, lakini haijatosha yeye kuandika hivyo, ila ametumia pia muda huu kuposti picha ambayo yuko yeye na mnyama mkali Simba wakiwa wamekula pozi fulani pia kali kwenye vazi nyeusi ambazo wamezivalia hapo. So in short ni kwamba Zarina Hassan ametumia muda wake kumtia moyo Platnumz Simba baada ya kurudi TZ without a tuzo, kama ambavyo sisi tulikuwa tunasubiri kwamba huenda ikarudi. Anyway, sisi kwetu itoshe, na tunasema mnyama mkali kushiriki tu kitu pale kwenye tuzo, basi tayari yeye ni mshindi. Hilo ndo la kwetu bwana. Mambo mengine akina Mwijaku tuachie wenyewe, Itoshe sisi kusema mnyama mkali ameshinda tuzo, basi anarudi Bongo au vipi? So mambo mengine naamini yamekaa poa sana kwa upande wako na kwa upande wangu pia. God amebless. So tomorrow is another beautiful day. Tuendelee ku make tomorrow